Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni Novemba 1, siku ya Jumatano. Hali ya hewa watu bado wanavuta vuta mashuka hivi sasa kitandani, lakini sisi watu wa Manara TV tuko hapa kwa ajili ya kukupitisha kila kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti. Mkononi mwangu leo na magazeti matatu kama ilivyo kawaida, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwananchi pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na ndugu zangu hapa ukiwatazama Betha, binti mtoto wa Mswaga, mzee wa Mswaga, binti Kigoli huyo, lakini pia pembeni yangu ni naye Mr.
Naam.
Zungu pale ukimwangalia, ametabasamu.
Sema ndugu yangu kila siku ananipa majina, kuna Pablo, kuna Zungu, yani kila
Ah, usijali tu, yote yako tu, wewe pokea.
Kuna Koba.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Mr. Koba, Almasi, Yusuf huyo naye pia ameamka salama katika meza ya magazeti.
Mm. Mm.
Kwa upande wa michezo Betha.
Kwa upande wa michezo, David, na magazeti mawili, gazeti la Mwana Sports pamoja na gazeti la Champion.
Sawa, kwa kuanza nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo limeandika nasema mafanikio makubwa Muhimbili yafanya upasuaji kupunguza matumbo makubwa, watumia dakika 30 hadi 90. Wanasema endelea ili kusoma zaidi kurasa wa pili. Nafikiri hata ndugu yangu Abdul Mkenge Mshindo naye pia nafasi yake
Mkenge.
Tumpeleke huko.
na mimi naye aende kule akapunguze tumbo lile.
Na alisema ataenda.
Habari picha unaona hapa madaktari wakiwa katika chumba cha
Mm.
Cha upasuaji.
upasuaji wanasema mafanikio yamefana.
Kabisa.
Bwana Mzungu, umesoma hiyo, Wanasemaje?
Mm. Kwanza kabisa tunampongeza mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi.
Muhimbili.
Ndio.
Unajua ni miongoni mwa wakurugenzi ambao wamekuwa wakielezea mafanikio makubwa ambayo yanapatikana kwenye hospitali ya Muhimbili.
Ndio.
Yaani kila hatua ambayo amekuwa akifanya amekuwa akitolea, yaani taarifa lazima iwepo kwamba tumefanya moja mbili tatu tuna, yaani unajua sijui unanielewa. Na kitu kizuri ni kwamba hii ni kwa mara ya kwanza kwa hospitali ya umma. Sisi sio ya umma, hospitali ya umma ambayo inawakilishwa sasa ndio na ni Muhimbili kufanya upasuaji wa watu wenye uzito mkubwa au uzito uliopitiliza.
Ndio.
Na maana yake sio maana yake ukishafanyia upasuaji hapo, na upasuaji sio la sio kuingizia vifaa sijui nini, ni kifaa maalum ambacho kinaingizwa ndani ya utumbo.
Sasa unataka kuniambia Yusuf kwamba mazoezi sio faida tena ya kupunguza nani mwili?
Yaani unajua kuna ule uzito uliopitiliza ambao hata kufanya mazoezi bado, yaani unajua kufanya mazoezi bado utarudi kule utasikia njaa hii.
Bado utarudi.
Kwa hiyo mazoezi yana nafasi yake, lakini kuna bado namalizia kuchambua hapo, yaani jinsi wanafanya process na haimaanishi kwamba ukishafanyia upasuaji maana yake baada hapo unakuwa vizuri. Inachukua takriban mwaka mmoja. Maana yake lazima umaintain balance diet, mazoezi lazima yaendelee kama kawaida.
Mwaka.
Sio
Na vitu ambavyo mimi nimewahi kuvisikia kuhusu haya mambo ya surgery haya, kama mfano umeenda kupasua hivi tumbo labda shepu, yani vile vyakula ambavyo ulikuwa unakula sijui machipsi chipsi, mavyakula haya unatakiwa usile kabisa, upunguze.
Kabisa.
Sasa kama Mkenge hii hatoiweza.
Yaani hawezi.
Mkenge ni mtu mmoja anapenda sana mambo ya amle amle. Sasa ni achana habari hiyo, niangazia habari nyingine imeandika nasema Ujerumani yaipongeza Tanzania kwa utawala bora, kwa utawala bora. Habari zaidi ukurasa wa 3. Habari inasema Mwinyi aanika Zanzibar ilivyopaa kwa miaka 3, haidi neema zaidi. Habari zaidi ukurasa wa 2. Ingine nasema balozi Uingereza aongeza mzuka Nabi, amuongezea mzuka Nabi. Habari zaidi ukurasa wa 4. Na kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Mwananchi. Limeandika nasema matumaini bima ya afya kwa wote, muswada wake kusomwa tena bungeni leo baada ya maboresho ya serikali, wadau wachambua tija yake kwa Watanzania.
Bima afya ina
Matumaini bima afya kwa wote.
matumaini yanaenda kubainika leo tarehe 1 bungeni.
Yes.
Tunafahamu kwamba mwezi wa pili mwaka 2023 mswada ulipelekwa bungeni, lakini ukachambuliwa huku na huku kuonekana kwamba bado hakuna chanzo cha fedha endelevu ambacho kitafanya hii bima ya afya kwa wote iweze kupatikana.
Ndio.
Kwa hiyo kama wabunge wakatoa tena muda kwa Wizara ya Afya kwenda kujitathmini, kufanya marekebisho na kuangalia jinsi gani ambavyo huu mswada unaweza kuwa endelevu na ukanufaisha kila Mtanzania, kwa sababu ni ndoto ya serikali kwamba kila Mtanzania awe na bima ya afya. Kwa hiyo leo tarehe 1 macho na masikio yanaelekezwa bungeni, tufahamu mswada unapita au tena unatakiwa ufanyie marekebisho, mimi na wewe hatujui.
Lakini Yusufu, wa Tanzania wanajua umuhimu wa bima ya afya?
Kwa Asilimia kubwa nadhani licha kuwa Wizara ya Afya imekuwa ikitoa elimu, lakini sidhani kama imewafikia wote, nisiwe mwongo.
Asilimia kubwa ya Tanzania.
Kuna baadhi sio uvivu, yani kuna ile unaweza kutoa elimu lakini ukasema bima ya afya nini?
Tuna uvivu wa kufuatilia mambo sisi Tanzania.
Ya nini?
Mimi naugua siku moja, lakini unajua Beth, unaweza kaugua ugonjwa ambao ukatumia gharama zaidi ya ile bima ya afya ambayo umeikata wewe.
Ndio hicho unachosema.
Kwa mfano wewe unakata 50,400, lakini ukienda hospitali ukatumia zaidi ya 60,000, 70,000.
Yeah. Ndio.
Hapo ni mara moja per time.
Ndio.
Bado tutarudi. Kwa hiyo mswada wa bima ya afya mimi nadhani ni kubwa ni kuomba Mungu mswada upitishwe ili kila Mtanzania ana bima ya afya, kidogo itapunguza makali haya ya kutumia fedha nyingi kwenye hospitali.
Sawa, habari nyingine nasema, habari nyingine imeandikwa nasema Dr. Mwinyi aeleza safari ya milima mabonde Zanzibar. Na nukuu anasema nikiri athari za bandari ni jambo linalonipa sonono. Leo kuna kilio cha bei ya bidhaa na hili linasababishwa na mambo kadhaa. Moja ya sababu ni ufanisi mdogo wa bandari yetu. Habari zaidi ni unaweza kukamata gazeti la Mwananchi ukalisomea kwenye ukurasa wa pili na watatu kujua kwa kile ambacho kimeelezwa na Mheshimiwa Dr. Mwinyi, huyu rais wa Zanzibar. Lakini habari nyingine nasema tahadhari mvua za El Nino, hofu sasa yapungua. Dar es Salaam, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa mwelekeo wa mvua za El Nino ikisema zitapungua nguvu kadri inavyoendelea. Habari zaidi ukurasa wa 4. Mvua zimeanza kupiga ndugu yangu.
Mvua zimeanza kupiga afu mamlaka
Mbona mvua zimeanza kupiga sana
Zinapiga sana.
inasema zinapungua.
alafu nasema zinapungua?
Ametoa matumaini.
Zitapungua.
Matumaini gani?
TMA wametoa matumaini kuhusiana na mvua zinazoonyesha hivi sasa.
Kupungua za
Unajua mimi sielewi kitu kimoja. Sijui mamlaka inakwama wapi.
Inakwama tena.
Ndio, hawa wamesema zinapungua.
Kwenye kutoa taarifa wewe.
Lakini kwenye kutoa taarifa hawa wanasema hapa zimepungua, lakini tumeona kilichotokea leo. Mvua zimepiga za maana.
Na zinaendelea kupiga.
Na mpaka madimbu yamejaa. Mimi sikufichi Devi.
Lakini kosa hawana, walitoa tahadhari
Tuliona
Lakini mikoa
nakumbuka siku tatu nyuma.
tahadhari, lakini
mitano.
Mikoa mitano.
tuliona taarifa ilitoka tena awali kabla ya hii kutoka. Taarifa ya tsunami, si ndio?
Yeah.
Tsunami wale. Lakini walikuja baadaye walikanusha, wakasema
Tsunami. Walikanusha eh?
Yes, taarifa.
hizo ni taarifa tu zilizushwa, wakasema wananchi
Ina maana sio wale, sio TMA hao.
TMA walitoa taarifa hiyo, lakini baadaye kuna kiongozi alitoka akasema hapana, Watanzania msiwe na hofu hiyo.
Jenista Mhagama waziri.
Alikuja akasema sawa.
Lakini mimi nafikiria kinachoendelea kuanzia leo, nadhani tahadhari itolewa kwamba kutakuwepo na mvua mfululizo za siku tatu.
Ya El Nino.
Sio achana El Nino, ile El Nino bado ipo, bado
Okay. Ni mvua tu za msimu.
El Nino bado.
tujaiona bado.
El Nino ujue, El Nino kwani ni mvua za aina gani? Si zile kama za rasharasha?
Za lashalasha afu ni kali, yani kuna muda zinakuwa kali lakini ni mvua ambayo haikatiki kwa muda yani.
El Nino ni mvua ambayo inapiga mfululizo na ikinyesha mvua hiyo huwa inaleta sana madhara sana
Haikatiki ndio rasharasha.
Mafuriko.
maeneo mengi, mafuriko, madimbwi yanakuwa hayapungui, kama vile ambavyo nakuta ni miundombinu ya barabara inakufa.
Ah, hiyo sasa sio rasharasha sasa hiyo.
Hiyo sio rasharasha.
Rasharasha ni zile ndogo ndogo zile.
Mimi nafikiri tunapokea utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa, lakini kama Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu sisi tunaita haya ni majanga ya asili. Kwa mfano eneo ni majanga ya asili. Unajua hizi nacho yani majanga ambayo hayaepukiki. Kwa kikubwa kama Tanzania ni kuendelea kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba wale ambao waliambiwa au walipewa taarifa kwa mabondeni watekeleze wajibu, kwa sababu mzigo umeanza.
Mzigo umeanza na unapiga kweli kweli.
Mzigo umeanza na unapiga
Sawa, habari nyingine inaandika nasema Biteko ataja faida azimio la mkataba Elina likipitishwa Dodoma. Bunge limepitisha maazimio mawili ikiwemo la mkataba wa wakala wa kimataifa wa nishati jadhifu Elina iliyowasilishwa na naibu waziri mkuu wa waziri wa nishati Dr. Doto Biteko.
Biteko.
Habari zaidi ukurasa wa 8. Habari nyingine, habari ukurasa wa 5 naandika nasema askari korotini madai ya kupora shilingi milioni 90 wasota rumande. Habari nyingine imeandika nasema mjane wa bilionea Msuya alikana gari lililodaiwa kukamatwa kwake Dar es Salaam. Mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha marehemu Erasto Msuya, Miriam Mlita amelikana gari lililowasilishwa na kupokewa na mahakama kama kielelezo cha upande wa mshtakiwa katika habari zaidi ukurasa wa 8. Kamata hiyo ili kujua kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi hiyo ambayo imeendelea.
Kwa dume, kesi dume hii.
Kila siku nikikamata gazeti Habari hii haikosekani.
Kutana na mwanamke.
Habari nyingine inaandikwa nasema Ujerumani kurejesha mabaki miili ya Watanzania. Pichani hapa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Shirikisho Ujerumani Frank Walter kushoto mara baada ya kuwasili Ikulu Dar es Salaam jana. Habari picha ni kama unavyoona hapa, ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake hapa. Basi kwa habari hiyo niweke kando gazeti la Mwananchi, kamata gazeti lako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Tanzania
Lalo linaandika nasema maambukizi mapya VVU yapungua.
kabisa. Tuipongeze serikali.
Usipige makofi Betha, umepima?
Licha ya kupima, serikali imefanya jitihada kubwa sana. Kwa hiyo wanastahili pongezi zao kwa kweli.
Yaani elimu imetufikia watu.
Unajua inaweza kama imepungua, lakini idadi kubwa ya vijana hawapimi. Kwa hiyo mimi nipige makofi hapo kidogo napata ukakasi, kwa sababu hii ingekuwa nzuri zaidi kama kungekuwa na kundi kubwa la watu wanakwenda
Hawapimi. Ukakasi.
Wameenda kupima.
kupima.
Kwa hiyo maana yake unachokimaanisha kwamba hiyo takwimu iliyotolewa, maana maambukizi yamepungua, maana yake vijana sasa hivi unajua ni vigumu sana, kwa mfano kumchukua Betha hapa akapima au mimi, unajua.
Katika utata mgumu ambao unaweza kukutana nao leo hii. Kwa mfano ukimwambia Director Amos kule nyuma, ba twenzetu kwenye kipigo kwenye kituo ili
Director Amosi. Ngumi.
Magombano.
tukacheki cheki afya, ayo bwana, hiyo itakuwa ngumi.
Hiyo itakuwa ngumu. We nenda tu.
Na kwa sababu vijana wengi, nikupe siri, ndugu yangu Yusuf hapo, vijana wengi bwana hawatumii kinga. Mimi sio kwamba ninawasemea, mimi sio afisa habari wao, lakini vijana wengi sio waumini wa kutumia kinga katika mahusiano yao walionayo. Na utaka kujua hilo leo, date na binti, mwambie bwana leo twende kwenye kituo cha afya tukacheki afya.
Mambo yetu.
Moja ya sarakasi kubwa utakutana nayo ni yeye kwenda kupima.
Kwa hiyo uniamini au?
Mara mwisho Betha ulienda lini kupima? Tuambie ukweli.
Mara mwisho mimi nilienda ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana ilikuwa nafikiri ni mwezi wa 9.
Sikiliza hiyo ngoma hiyo. Alafu mpaka leo akapiga zile hesabu zake.
Ana mwaka. Ana mwaka.
Mwaka umetimia kiukweli.
Aliko donoa donoa, alafu mpaka leo hajaenda tena.
Uzuri unajua bwana, mimi sio mtu wa kudonoa donoa. Mimi nikitulia nimetulia.
Tajuaje bwana Betha? Tajuaje bwana Betha bana?
Lakini cha kuongezea tu hapo ni kwamba
Betha tajuaje jinsi ulivyo mrembo hivyo Betha jamani.
Labda mwenzangu, labda mwenzangu. Awe kirukaruka.
Mimi nikutoe tu off na mashaka. Unajua ukishakuwa mtu ambaye mpenzi wako ni mjamzito, swala la kwenda kupima ni lazima.
sio
Kwa hiyo
Lazima.
hiari, ni sio hiari.
nikutoe tu hofu yani na mashaka. Mimi nimekwenda nimepima, kwa sababu ukienda katika masuala yetu ya mwenzio ana ujauzito, jambo la kwanza kabisa nyinyi wote wawili lazima mpime.
Lazima mpime.
Lazima mpime, na nina uhakika na hiki ambacho nazungumza. Yaani niko huru kwa sababu nimecheki afya yangu.
Uko huru kijana. Uko safe.
Kwa hiyo majibu niliyopata si kwa sababu tu nimekutana na majibu mazuri ndio maana nazungumza kwa mikogo hivi. Hata kama ningekuwa sijakutana naye mazuri ningesema tu daktari.
Leo ungesema.
Habari nyingine nasema Ujerumani yasifu ujenzi wa demokrasia uchumi, yaahidi kuunga mkono mageuzi Tanzania. Rais Samia asema kuna fursa kukuza biashara. Ndugu yangu Yusuf Pablo Escobar.
Ni kweli, unajua ya,
Zungu.
Zungu.
naungana na gazeti la Habari Leo kama nilivyosema ni kwamba tunafahamu kwamba Frank Walters, rais wa Ujerumani, yuko Tanzania kwa ziara siku 3, na leo ameenda kwenye kule vilipopigwa vita vya Majimaji. Unapakumbuka ni wapi?
Vita vya Majimaji Songea au nilikuwa nimekosea? Maana shule ya msingi muda mrefu kidogo nimemaliza ndugu yangu.
Sawa, tutawakumbusha baadaye.
Vita vya Majimaji.
Sasa
Songea.
kule walipiga, sasa tuachane naye kwanza.
Okay sawa.
Kule ameenda kuangalia bana. Yaani kuna sababu kuna baadhi ya mabaki ya Wajerumani ambao walikuwa kule ambao waliuawa wakati wa vita ile Majimaji, kwa sababu ilipigwa hatari sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda na wamevizungumza ni kwamba kule hapo Ujerumani kuna mabaki ya Watanzania. Inatakiwa yachukuliwe yaletwe huku wapewe ndugu wale wa familia.
Huku kwenye vita kule kuna mabaki mpaka leo.
Lakini pia sasa hata hapo Tanzania kuna mabaki ya Ujerumani.
Yapo.
Ushe kuna hifadhi moja imetoka sijui ni hapa pwani pwani hapa hivi. Kuna nanili moja kama ni box moja hivi la Wajerumani. Kwambia halijawahi kufunguliwa mpaka leo. Na kufuli nakwambia likifunguliwa lile kuna vitu mle ndani. Kwa hiyo mimi nilichokipenda jana baada ya kuwasili akaenda kuzungumza kateta kidogo na Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo wakaja kwenye mkutano na waandishi wa habari, walizungumza mengi.
Akatoka hapo akaenda sasa kwenye mkutano na wafanyabiashara wa Ujerumani ambao wako wapi?
Mm.
Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa ni pamoja na Tanzania ipo tayari kushirikiana na Ujerumani. Tunafahamu kwamba sasa hivi ushirikiano wa Tanzania na Ujerumani umefikisha takriban miaka 60 na miradi ambayo Ujerumani imewekeza kwa Tanzania hapa zaidi ya 100.
Mm.
Yeah, zaidi ya 100. Kwa hiyo ushirikiano wa Ujerumani na Tanzania kwa kweli ni wa muda mrefu, lakini mengi yazidi kwa nini.
Okay.
Lakini nilichokipenda ni kwamba Mheshimiwa Rais alisema kwamba yale ya nyuma yale sijui Ujerumani tawala wakati ukoloni. Unajua Ujerumani tawala Tanganyika wakati ile inaitwa Tanganyika eh. Kwa hiyo sema ile kusha kama historia.
Ndio.
Sisi tunaanzisha tena ukurasa wetu mpya.
Mpya. Sawa, na hapa kwa kunukuu imeandikwa nasema Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri la Shirikisho la Ujerumani Dr. Frank Walter wakizungumza na wanaandishi wa habari Ikulu Dar es Salaam jana. Rais Walter huyo yupo nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3. Picha zaidi kurasa wa 5. Ikiwa hapa ukiona kwa habari picha hapa. Na habari nyingine kwa haraka haraka imeandikwa uchumi waimarika, mfuko wa bei wapungua. Habari zaidi kurasa wa 7. Muswada bima ya afya kwa wote bungeni leo, ukurasa wa 3 kama ambavyo umesema macho yote leo yako bungeni.
Macho yote yameelekezwa bungeni leo.
Na habari nyingine, Tanzania kuvuna megawati 6,000 za upepo jua. Habari zaidi ukurasa wa 3. Na kwa habari hiyo sasa mimi nimalize hivyo, niweke kando gazeti langu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni mwalike na mkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti
Tanzania. Mm.
Binti Kigoli.
Kigoli kwenye upande wa michezo. Karibu.
Asante David Felician D7 mzee wa Zengwe.
Asante sana, karibu.
Na magazeti mawili, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza nasema Gamondi Mbrazil mikwara mingi, Robertinho aitumia Al Ahly, kocha Yanga ajibu mapigo. Habari picha kama ambavyo unaona huku Brazil huku Argentina.
Gamondi nasema
David Felician, Gamondi Mbrazil mikwara mingi.
Besa hiyo yote ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kupigwa siku ya Jumapili Novemba 5,
Dabi.
Mm.
na tunamaliza maliza siku ikiwa leo ni siku ya Jumatano, tuna siku kama 4 hivi tu ya kupumua pumua hapa.
Nne. Mm.
Na
Ni tatu, ni tatu.
Nne.
kama siku 4 tu.
Nne. Ni tarehe 5 leo tarehe 1.
Siku 4 leo Jumatano, leo si Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, mechi
Si imeisha lakini leo.
Ah.
Jumatano ni siku 4. Wewe una kishamla shamla sana.
Eh.
Gamondi na Robertinho hawa kumbuka wana dabi yao.
Robertinho.
Mbali na dabi yetu sisi ya Kariakoo, hapa ni Argentina na Brazil.
Mm. Kabisa. Na Brazil.
Okay.
Wameanza kutambiana.
Mm.
Unakumbuka hawa hata kwenye nchi yao timu zao za taifa zikikutanaga huwa panachimbika kweli kweli.
Panachimbika.
Wote wanatokea kwenye Amerika Kusini na kila mmoja anaamini kwamba yeye ni bora ya zaidi ya mwingine.
Mm.
Ingawa nchi ya Brazil ina mashabiki wengi sana kwa maana ya soka lake, soka la samba lile.
Brazil. Mm. Mm.
Kuliko nchi ya Argentina ambapo anatoka mchawi wa soka, mchawi mweupe Lionel Messi ambaye ametoka kutoa tuzo ya Ballon d'Or.
Argentina. We. Ballon d'Or.
Lakini ukija kwenye swala la mashabiki kwa dunia nzima, Brazil inaongoza, Argentina ikiwa kama wakiwa.
Mm.
Brazil imefanya vizuri sana miaka hiyo ya 90, 2000 na ngapi hapo. Kipindi hiko na striker wao bora kabisa Ronaldo de Lima. So huyu Ronaldo Cristiano ambao watu wanamjua Shadobalo, kulikuwa kuna de Lima ambaye alikuwa ananania na kisai chake cha hapa kile.
Sio a. Mm.
Alikuwa akifunga sana na ndio maana watu wengi wa soka wakapenda. Tukiondoka katika dabi hiyo ya Brazil na Argentina, tuangazie dabi yetu. Hii ni dabi ambayo nchi huwa inasimama, sio tu Tanzania peke yake, Afrika nzima.
Mm. Afrika nzima.
Nasema
Simba na Yanga inapocheza zile dakika 90, homa ya jiji, yani kila
Homa jiji.
huwa inapanda sana.
homa ya jiji inapanda sana, shughuli zinasimama, biashara zinasitishwa kwa muda, madereva.
Watu wanazimia.
Mimi katika mechi ambayo binafsi, yani kusema kweli, huwa siipendi, yani binafsi ni
Ndio David.
Dabi.
mechi ya Simba na Yanga. Napenda tu kuona hizi mechi nyingine nyingine, Simba ikicheza na timu fulani.
Kwa nini sasa David upende kuona?
Kusema kweli hata mimi siku hiyo kwangu mimi
Waga unazimia nini?
Ni ngumu sana.
sijawahi kuzimia, lakini yani nakuwaga na sinaga hali nzuri yani. Unajua hiyo ni mechi ambayo haijalishi baba, haijalishi mtoto, haijalishi mzee, yani kila mmoja anakuwa mweu,
Mm.
Kila mtu achukue upande.
kila mmoja anakuwa mgonjwa ndani ya dakika zile 90. Kwa hiyo mimi nawaelewa hapa. Kwa hiyo watu wote tusubiri kuona itakuwa dabi aina gani, ingawa siku hizi vitu vingi vimepungua.
Eh.
Masuala sijui leo tunaenda Pemba, huyu anaenda Bagamoyo, huyu anaenda Zanzibar, vimepungua kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo mechi inakuwa inachezwa, Simba anakopo huku, anakopo huku, ni kusubiri tu dabi. Kwa hiyo nawaelewa zaidi ya
Sawa, na wanasema acha inyeshe tuone
Tuone
tujue
panapovuja.
panapovuja.
wanapovuja. Sawa, habari
Sawa.
Anasema Sidibe yao mtu sana. Kennedy Juma ana kitu.
Sawa.
Mwinyi abadili upepo wa ndondi, ukurasa wa 7. Mashabiki Chelsea pressure iko juu.
Na Chelsea inafungwa sana bana. Unajua moja ya timu ambayo inafungwa fungwa sana na Chelsea. Chama langu ndio.
Ndio.
Tuko Abdul Mkenge na chama lake. Lakini da tunafungwa sana Chelsea. Shida iko wapi?
Kwa hiyo na Man U baba mmoja mama mmoja.
Kidogo zetu Manchester United kidogo wanajitahidi.
Wanajitahidi, wanajikokota.
Bana.
Lakini Chelsea
Zamani kulikuwa kuna sifa ya darajani, lakini siku hizi hata darajani watu wanakuja wanatubutua tu, tunafungwa tu yani.
Mastaa United waona tatizo. Hawa nao kila siku kuna tatizo. Kwa habari hiyo naika kando gazeti la Mwanasport na kamata gazeti la Champion, anasema wa matajiri 8 waitana Yanga fasta. Issue ni kuimaliza Simba. Mjadala umekuwa mkubwa huu. Simba na Yanga.
Yanga wanaitana huku, lakini Simba wao walianza kuitana. Naona rais wa heshima Mohamed Dewji kama aliunda kamati hapo.
Kamati ya wajumbe
Wajumbe 21. Watu walikuwa mule vigogo watu Nyange Kaburu naye iko humo ndani amerejesha Hassan Dalali mzee wetu yule. Yeye anachoamini anaamini vitu vitatu. Kama huna elimu basi usikose pesa, kama pesa huna basi uchawi. Kwa hiyo nawaelewa hawa. Unajua hizi mechi za Simba na Yanga zinakuwa na vituko sana, mikoko mingi.
Mikoko mingi sana.
Kila mmoja anaamini kwamba yeye ni bora zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo hawa ambao wameitana hawa kwa ajili ya kukaa ili kujadiliana hiyo mechi nawaelewa pia.
Ndio.
Kwa upande wa Yanga.
Brazil ambebesha mabomu striker Mzambia, alafu habari picha namuona Phiri hapa.
Moses Phiri, umeona picha yake hapo.
Robertinho aimaliza Yanga kikubwa, atumia Waarabu kuchora ramani ya ushindi. Pam waachiwa show ya dabi. Unajua hii Pam kirefu chake ni nini, David Felician?
Pam. Sio pamba
Yani hapa amemaanisha P Pacome, A Azizi, M Max Nzengeli.
Safi sana. Ndio Pam.
Ndio Pam.
Safi sana hiyo.
Sawa sawa. Messi Haaland alistahili kubeba Ballon d'Or. Kwa habari hiyo mimi na
Kabla hujamaliza hiyo, nimeona mtandaoni kumezua sana mjadala kuhusiana na tuzo ya Ballon d'Or ambayo Messi ameichukua.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanaamini bwana mdogo Haaland ambaye anafunga funga sana pale Manchester City kwamba ingekuwa labda pengine ingekuwa nafasi yake ya kuchukua Ballon d'Or, lakini watu wengi hawajui.
Haaland.
Unajua Ballon d'Or inabeba vitu vingi, haimaanishi kwa msimu huu unafanya nini. Lionel Messi ni gwiji la soka, ni mchezaji ambaye amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Hapendelewi. Wewe mwenyewe ukikaa ukiwa unamtazama Messi una enjoy. Na pengine labda ungekuwa unawaza baada ya Messi tuna nani? Baada ya Ronaldo Cristiano tuna nani? Messi amechukua tuzo kubwa ya hiyo ya kuwa mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or, lakini kumbuka Messi amebeba kombe la dunia ambalo Haaland hana.
Kombe la dunia. Hana.
Kwa hiyo leo anapopewa tuzo ya mchezaji bora wa dunia isiyo maswali mengi. Wengine wameandika sijui ilikuwa inapigwa kura kwa zaidi ya waandishi 170, mara waandishi 70 wameondolewa, ibaki waandishi 100. Haimaanishi hata kama ungekuwa waandishi 10 tu zimepigwa kura, alafu 7 amemchagua mtu mmoja, 3 zimekuwa angeshinda tu, imradi ipi imezidi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba watu wengi wasiwe na maswali baada ya hii tuzo ya Ballon d'Or, wakubali tu kwamba huu ulikuwa ni wakati wa Messi, Anapita atawaacha wakina Haaland pamoja na wenzake wakina Mbappe, Wapo wengi vijana na wenyewe waweke kijiji chao waanze nao kushindana baada ya huu kijiji cha Messi na Ronaldo kumepita.
Wakati wa Messi. Mbappe.
Kwa hiyo maswali yasiwe mengi.
Maswali yasiwe mengi jamani, kila kitu na wakati wake. Kwa habari hiyo mimi niweke nukta hapo kwenye upande wa michezo na burudani. Nilikuwa na magazeti mawili, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kijiti sasa na kirejesha kwa mzee wa Zengwe.
Sawa, mimi niseme tu tunashukuru sana, hatuna ziada, lakini kubwa zaidi ni watu ambao wanatupa nguvu kwenye meza magazeti. Muhimu sana kwa kumbuka sabuni ya Family Shine. Tunawashukuru sana, hawa ni wataalamu wa sabuni, sabuni yenye povu nyingi, haichubui mikono yako, inang'arisha nguo kama ambavyo unamuona Betha binti Gori.
Povu, haichubui.
Mwangalie Yusufu pale na shati lake, lakini pia mimi vile vile GSM na maduka yao yote, GSM Mall pale, GSM Sport, watu wa michezo, raba kali pale, nguo za kukimbilia muhimu sana, lakini pia watu wa mawani muhimu sana.
Yusufu Zungu. Tuna Clear Optics.
Clear Optics.
Na wenyewe pia ni muhimu sana, usisahau kutoka mawani pale, wana perfume pia.
Saa, perfume.
Saa hiyo umechukua kwao pale.
Kwao hii hapa hii ni Apple Watch.
Okay.
Apple Watch.
Una connect unaweza kupata muziki kule.
Yani kila kitu.
Sawa, basi hapo tuwashukuru na tuwatakie asubuhi njema.
Asubuhi njema.